Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, nikija kabisa katika asubuhi hii nikiwatakia asubuhi njema kila mtu mahali pote anapokuwa, nikiwaambia ya kwamba mumelamka namna gani mahali pote mnapokuwa, na wale ambao wanako katika nchi za Amerika kule kote, mnawaambia jambo kwenu kabisa, nikiwatakia amani ya Kristo mahali pote mnapokuwa, nikisema ya kwamba Bwana Mungu awe pamoja nanyi. Samani. Tunasema asante sana kwenu nyote ambao mmeendelea kufungua Holly Official na kuendelea kabisa kutusikia, kutupatia subscribe yako ni kitu ya lazima sana kabisa, maana subscribe tunaitaka ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kupanda na iwe kabisa ikisikilikana duniani pote nzima. Unapoponda subscribe, jua kama na wewe unasaidia wakongomani kupandisha sauti katika ulimwengu. Donc ni kusema subscribe inatuma watu wote duniani wakusikie na hata wakuu viongozi wa nchi nao wakusikie. Yaani ni kusema wakati unapoponda subscribe unakamata malalamiko ya wakongomani na malalamiko ya watu wa Afrika yote una sapoti na wewe kuleta amani katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Ponda subscribe ili kwamba amani irudie, na uponde subscribe ili kwamba sauti yetu sisi population ba peuple tukuwe na shi tukisema na opinion internationale inasikia. Maana unapoponda subscribe, yani unawaambia e bwane, na mie musikie mawazo yangu. Aha. Yani unaona mzungu ametia kitu yote ili kwamba ipate kutusaidia. Donc ni kusema mawazo yetu tunapoponda subscribe mara moja, wale wakuu viongozi, wale wakuu wa mainchi mbalimbali wanapita naanza kutusikia, sababu wanaona kama tunataka kuongea nao na tutaongea nao kupitia mtandao. Mtandao ya Holly Official. Wakongomani nyote kabisa mutie mkono wenu pale ku subscribe, mujiabone ili kwamba tupate kuwa tukisema na mambo yetu inaenda vizuri. Ni vile ndugu zangu, asante sana kabisa. Ni kuambie tu kama hapa Kamweze, huku ngambo za Kamweze kabisa masasi imelia kabisa munivo moya ya yulu sana kabisa, na hapa imeleta boga kwa watu tangia jana 21h Bukavu, ngambo za Kamweze kule kabisa masasi ilikuwa imelia sana kabisa, na hapa kabisa watu wote wameendelea kujiuliza mambo jinsi ilivyo mpaka sasa hivi hatujajua ni kitu gani kinachoendelea, lakini inawezekana watu wako wananiita wananiambia ya kwamba kunaonekana bagahoko biko wanafanya msako ngambo ya kule, ili kwamba waangalie ni wanani waliokuwa wakiwapiganisha usiku kwa kupiga masasi sana. Na hii ni kuambie tu kama katika masasi ya usiku ilikuwa masasi ya bamwizi, donc bamwizi balikuya mwele maparti ya kule Makamweze kule, na kabisa balinyorosha masasi sana kabisa mwele busiku, na ilikuwa masasi ya intimidation ili kwamba waangalie sasa. Bagahoko bakazania kama akose wazalendo wale wanaingia nao wakapiga, wakati nao walipiga ikakuwa sa vile ni ka échange de balles. Donc ni kusema njo vile vitu vilikuwa jana mwa ile usiku, ikakuwa sa vile ni ka échange de balles. Baadaye bale bamwizi bakapotea. Alafu tunajiuliza hivi, aba bamwizi banapoteleaka wapi? Wapi kwenye aba bamwizi banapoteleaka? Njo tunataka tujiulize Asante wandugu wapendwa, tunaona ndugu yetu anatuita, lakini anatuita na tuko deja mu kipindi cha habari. Ndugu yetu Amani, unaniita niko mu kipindi cha habari.
Jambo, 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 Papa Kolomboka, nasikia hapo kabisa uko
Jambo jambo, ndugu yangu, tosha wale watoto pembeni yako, niko mkipindi cha habari.
nasikia kabisa hapa huko na vova kabisa, uko napatia watu habari kabisa.
E, niko na vova kabisa, niko na yoyoma, niko napiga kabisa jogo ya usubuhi. Ulikuwa ulishapotea, sio kwenye ulikuwa ulishaenda, lakini mikrofone iko hapa kukinywa yako.
Asante sana, basi na mimi nashukuru sana kabisa, nashukuru, nasikia hapa kabisa napatia watu habari. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, patia watu habari za vijijini bwana.
Ndiyo,
Basi nachunga kwanza umalize kadogo, zingine uzitie kwanza ava uziti fo kwanza napenda kupatia zitie kwanza.
hapana, lakini inaweza kuwa mzuri, inaweza kuwa mzuri kwanza usalimie kwanza, usalimie kwanza batu na uwaambie
Basi nasalimia kila mtu mwenye iko nasikia sauti yangu, ni wenu hapa, adui hana rangi, ni wenu adui hana rangi, adui wa shetani, adui wa mtu muvamizi.
adui ana rangi.
Maana mie ni adui wa kupiganisha muvamizi kwa njia yoyote, kwa mangumi, kwa maombi.
Eh,
Unaona ndugu yangu, hii vita ingekuwa ya ngumi kama ilishakaisha.
ndiyo, ndiyo.
Kwanza nilikuwa napenda mie Tshisekedi atusaidie, aseme kwanza baweke badepose ma arme na munition, kwanza tupigane kwa kungumi juu heshima irudi mshe, heshima irudie.
Eh, eh. We ndio unaua watu sasa, unaua watu kabisa.
Mungu heshima irudie juu kabisa, siyue unaona na risasi risasi hailete heshima juu inaua pale pale, lakini ingekuwa hii vita ilikuwa ya ngumi ya ngumi, kama tuishajikombola zamani.
Batie kwanza mabunduki chini, wapigane kwa ngumi. Mm. Eh. Mm. Ingilikuwa ni ngumi kungumi.
Juu hapa mipeke yangu inapimiaka 75 kilo. Sasa najua mimi sikule mzuri. Sasa ya Kolomboka mwenye anakula mzuri naweza pima kilo ngapi? Maki ya Kolomboka naweza pima 100 kilo. Kumbe fo sasa tuingie mugere ya box ndio inaweza tusaidia.
Tuingie muboxe kwingine.
Basi sacrifice inakuwa mingi sana.
Eske unaona tukiingia muboxe kabisa bagaoko banaweza resiste juu mi naiwa kama boxe yabo ni ya kidogo sana, ni kamkono kiko saa musigati.
Kolomboka, mimi nakwambia ni maboxe ni moya na muvala kikomo, moya na muvala kikomo, anapata moya tu najua anabana kikomo, moya anabana kikomo.
Nilikuwa napenda watu wacheke mwi asubuhi kabisa na wanacheka kabisa.
Papa Kolomboka ni hatari ndugu yangu, ni hatari, tuko tu usikie tu na vitu haviko vyepesi ndugu yangu, usikie tu vitu haviko vyepesi.
Eh. Habari ya kule kwenu Kavumu, kule kwenu kwenye muko.
Kavumu Katana, tuko tu tunavumilia, tunapambana, tunapambana kabisa huku ng'ambo ya Malemera, huku ng'ambo ya Kavumu, huku Yulu, hapa kuchai hapa ni hatari, jamaa banafunga mire kabisa mbo, ila tuko na ka difficulté tu kadogo kadogo, tulipoteza colonel moya.
Mm. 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 Mm.
Colonel moya alikuwa kwake, balikia mumenase pale, bakahoko balifika pale bakamupiga masasi ya kukufa, walipiga masasi ya kukufa bakahoko. Basi alikuwa ndani, hakuna mwae, bashamukamata bakamutia kamba, bakamukata kichwa, bakamuchoma moto.
Mm.
Ndugu yangu, ndio huzuni tuko nayo hapa Kavumu hapa.
Kwa jina la Yesu. E, make balimpiga masasi kakatala ingia, balikuwa shamkamata.
Piga
Sasa colonel nalikia lala kwake aena nayo kama iko mu wakati ya vita.
basi, unajua ndugu yangu, kama depuis kitabu, depuis zamani, kama Adamu alikufa juu ya Delila, na una comprendre ingine Lumumba naye alikufa juu ya mke wake, njo vile moshe mwanamke anamwambia bwana, anaanza kukumbuka bikwayo unaniacha ai bwana, kusema no ashuke kubali aende angalia madami kulala tu limo mpale najua bako naye katre.
Ah, juu ya mwanamke. Eske ule mwana ule bibi yake na kukuwa komplisi kabisa ya kuisha bwanake juu koma tu unaweza ita bwana na unajua kazi ya bwanako umeona mwita.
Basi ndugu yangu, sunajua mwanamke ni vitu nguvu. Basi kwenye unasikia kama njoo mwenye aliacha mwanamke mwenye aliacha tunasumbuka mpaka sai, wakati ya Adamu na Eva ndio aliacha tunasumbuka mpaka leo.
Ma, manake batutoshe banamuke mudunia sasa.
Tuko tuna faida moja ile kuzala nabo mema ndiko nyo nasema se tuishi nabo kwa akili. Sasa mwenzetu yeye kama alikuwa hayasoma kale ka verse ndio atuyue.
Akabacha ku ligne de front akarudilia kia kuangalia mwanamuke.
Akwenda angalia mwanamke moshe.
Ah, Mungu we, basi Mungu ampokee.
Ndio katatizo kenye tuko nako, me vitu ni sawa, vitu ni sawa kabisa. Tunachunga gouvernement kohole tu vitu vinaanza.
Gouvernement tena njo tagombola wala shinjo tugombola?
Ikohole tu juu basi tunaona tuko sous ordre ya gouvernement yetu mon cher, kidogo oh, mungoe kwanza kidogo, mungoe kwanza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Alafu tuangalie kwanza eske activité ya batu kule kwenye muko iko aye, muna bachunga muzuri? Eske population iko na amani kule kwenye muko? Juu tunasikia kama kuko bazalendo benye biko banatoka mu ligne de front banaanza kwanza piller mabitu ya batu. Eske ni kweli ama ni bitu yenye batu tu yuko banasema sema?
Unaona ma contre succès bakose mukazi.
Ndiyo,
Nikiwaza na uko Lombuko na kama na ulikuwa na windwa juu ya kazi yako, na wakati uko mkazi una brûler sana, kila mtu anapaswa kujisikilia jaloux.
ndiyo, ndiyo.
Ile kusema iko naenda piller, iko naenda iba ni bongo ile. Unaona ni ba contre succès na naweka hoko aliko iko na mwai mingi sana za kudéséquilibrer batu bia kudécourager batu. Hapa kabisa si tunaona population iko sawa, tuko salama na population, tunaongea na population sawa. Sio bako nasema Colonel Chérubin aseme no, yali ni mwizi alienda iba, njo vile tu alienda iba, njo bakamukamata, population ikamukamata, oro bakahoko njo balimpiga moto. Ile population kiangalia angalia vitu gani kule, njo population njo ilimuchoma, una comprendre, njo vile vile tu.
Population ndio ikamchoma.
Ah, njo sinyo motif ya Kahoko. Kahoko anasema population ilichoma mwizi, oh mwizi mwizi.
Donc omomo balianza kwanza bakamkata kichwa,
Na bakamwacha wanamutia moto bopeke.
kisha banasema population ndio ilimuchoma.
Sasa baliona mwa bwana ha njo ile wanasikia kwa réseaux sociaux wanasema oh, bali bazalendo bako naenda iba, bako nafanya nini, ma réputation tu.
Juu tuko tunajiuliza, tunajua kama bazalendo ni batu benye biko napigania bamamabo, badadabo, bakakabo na kulinda bitu byabo byenye bisiharibiki byenye baliacha. Juu mu bazalendo mulikuwa bamotare, mulikuwa bashofere, mulikuwa banani, alafu banaacha kwanza bile makazi yabo, banaingia kwanza kupigania eloko ya mabele. Sasa najiuliza koma tena mzalendo anaweza toka tena kule akia aibe, eske binawezekana kabisa?
Kwanza binya taiba atabibeba wapi? Iko mu ligne de front.
Ndiyo,
Binya ataenda iba atabibeba wapi? Atabibeba wapi?
atabiujishia wapi?
Kwanza bamingi benye biko hapa baliacha manyumba, baliacha badéputés.
Halo?
Sasa abinya ataenda iba atabibeba wapi? Sona kama kuko bongo yenye nazidisha yenye haikutanani hata
Haikutanane, haikutanane kabisa, bongoloji kabisa.
bongoloji haikutanani. Mtu anasema tu au mie nani mzalendo alienda iba. Sasa mie alienda iba atabibeba wapi mwenye ko mwenye de front? Ubie vile vyalienda iba, staff yote ya wazalendo ili mkuba ili kamata vile vitu baligabulana una comprendre. Donc unajua kama ni ma contre succès mon cher, mais basi
Ujiulize muzalendo anapandana televizio kule ku ligne de front mupori.
kuko kura
Ile kabisa inaweza kuwa film ya kutia ku TikTok juu siyue aye muzalendo anaweza anapie mashini ya kusaga miogo anapandana nayo kule ku ligne de front. Eske atakuwa napigana na motere ya mashini ya kusaga miogo?
wala Wala apie makaro, una comprendre, apie makaro atazitia munyumba gani?
Apie makaro Munyumba gani?
Atazibeba wapi? Iko na gari alizipakiza. Una comprendre kama mwami wala mtu mkubwa ndio wanasema mwami eti akifuza mfuzi anasingizia kama iko pembeni yake.
Mwenyeko pembeni yake.
Toka pale ujue uko nafuza bwana, basi wewe hauna cha kusema kwenye mkubwa iko anachogea pembeni, ndio ile motif.
Unajogea pembeni,
Donc banaiba banasingizia mzalendo, banaiba banasingizia mzalendo, banaiba banasingizia mzalendo.
ndio.
Basi tuna comprendre kwanza, mais Tutayua Juu mwenye anaiba ni nani?
Mwenye anaiba ni nani? Wandugu wapendwa, munasikia nyinyi wenyewe kiini kinachokuwa katika hali ya kuiba muvile ya Bukavu. Mwaibu siku kule ngambo ya Kamweze, masasi lilia ya bamwizi. Tunajiuliza aba bamwizi banatokaka wapi na aba bagahoko njo benye biko banaongoza mungini. Sasa tunataka tuulizane, wandugu wapendwa, aba bamwizi ayezi kuwa ni bagahoko wo peke njo benye biko wanafanya vile, banaiba na banajiiba na banajipiga bo peke masasi. Ah, wandugu wapendwa, hawa haiko wazalendo kama vile munatoka kusikia. Erezema tuko na mzalendo mkubwa adui na rangi ambaye kabisa iko hapa jua kwambie ukweli yote gisi iko. Wetu kazi yako ni kuponda subscribe na kujifaire abonner na kulike, kisha tuambie commentaire wewe unaviona aye. Colonel anakufa juu ya mwanamke, akukufa juu ya kwenda kuiba, juu balimkutana kwake kunyumba. Nasema kweli wala bongo?
Ile ni kweli, ni kweli Papa Kolomboka, unasema kweli. Hakuenda kuiba, alikuwa kwake nyumbani na mke wake, balifika kumupiga masasi bakashindwa kumuua. Ile kushindwa kumuua, bakamukata kichwa na kisu, bakamwacha banamukonga moto pale, de façon que population ione ou bien gouvernement ione kama ni population imechoma mwizi. Comprendre?
Donc kupoteza trace, ndio wanaita kupoteza trace ile.
Muuaji iko na stratégie mingi za kumaliza batu mu sorte ya kusingizia mtu fulani.
Juu banayua kama population inafanyaka vile wakati banakamata mwizi, njo nao banaendea mwele système ya population.
Njo hivyo. Unaenda comprendre kama bamekamata mutu sasa, bako nakamata mutu, wanasema no, haiko sie mene nyipeke kunyipeke nyinyi mko na panana siri, si tunatoke tu turavuye Rwanda ndako turabimanye, una comprendre?
Njo vile bona rudilia tena, rudilia tena kale ka ni Kinyarwanda ni Kirundi?
Ni Kinyarwanda, ndugu yangu.
Banasemaka mu Kinyarwanda, wandugu wapendwa, msikie Kinyarwanda hapa, niambie banasemaka
Bakinikuta swate mimi barabara, kunikuta barabara, kunikamata ile fe ya kunibana. Sasa kwa kuniconvaincre kama haikwabo, anasema hivi mu Kinyarwanda ngo ntako ni njewe, lakini inshuti yanyu niyo irabivuze. Manake ndugu yako njo mwenye amevisema kama uko hivi. Sasa unajua sasa ndugu yangu mwenye amesema kama mie ni mzalendo ubie kama mie niko hivi ni nani? Unajikuta umebakia mu équation or banapenda bapoteze trace.
Ndiyo.
Kama malfaiteur wanapenda bapoteze trace de façon que baangalie sasa jinsi wote bakia mu confusion, sema basi kumbe singejikufia lakini balinitrahir. Sasa balinitrahir kunini? Uli sasa nilifanya nini sasa? Oh, uzabimanya hali ya mbere, uzabimanya hali ya mbere, uzabimanya hali ya mbere. Donc frère, ni hatari babu wasikia colère, nimpige kwanza boxe, nifanye nini?
Nini?
Mimi nishabaniwa deux fois. Sasa ile deux fois kubaniwa sasa, kwa sababu niko mrefu, banayua ni shuti ni shuti yacho kwa sababu niko mrefu.
Juko mrefu aseme juko.
Lakini
Makina banenda naangaliana kuma burefu.
Mimi nakwambia ni hatari. Sasa ile efe nimebaniwa, mimi naweza bambia baba, mimi nakufa nini? Mie sina problème na mtu na mie siyuwe nimefia nini. Tu anaanza sema mkinyarwanda, mkinyarwanda, niko na basikiliza, niko na basikiliza. Ni sasa ile mamoza hapo siwezi nasikia, lakini sitaweza ziemployer. Basi mimi naona basi wewe tunaenda polepole kufika se urafite ngahi, urafite mangahi. Unasikia mtu anaanza Kulomba makuta mwenye alikuya seme no anakuya défendre population, anaanza kwambia urafite ngahi.
Bamwizi.
Papa, sina hata sanfra, baba yangu, sina hata sanfra. Unaona kisha unaanza mugrife ule magrife bwabo, unaona kisa unavala mzuri, sura yako iko saa ya dendo, mpaka na comprendre, asema no, nikuache uende.
Wandugu wapendwa, tunashukuru sana kabisa kia mzuri hakika wake, lakini Nduhungirehe anaanza kujiuliza kwa nini alienda kusigner ile maaccords kule Washington.
Ndugu yangu, babaya sana.
Donc ni kusema wanaambia Rwanda ya kwamba inabidi itie mu matendo mambo yote iliyoandikwa na iliyokuwa saini na 14 jours inende napunguka, tuangalie kama eske batasigner leo le 30 njo ilikuwa prévu kusigner définitive ya baprésidents bote bawili, na sasa inaonekana ya kwamba Donald Trump aliongeza 14 jours ili kwamba tupate kuangalia kama wanaweza wakasigner amani irejee katika nchi ya Congo. Eske amani itarudia ama ni fantaisie, ni mathéâtre politique zenye ziko zinachezeka? Na kama ni mathéâtre politique, shie population tutafanya nini? Hmm? Paske tuko ba victime, nous sommes des victimes ya hivi vitu vyenye biko binapitika, bandugu yangu. Ni kusema nini? Kwa muda huu ambao tuko tunaongea hapa, population inaendelea kulalamika sana tena sana. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, kama vile munavyojua munavyosikia kabisa, nikiwatakia asubuhi njema na mchana njema katika siku ya leo. Tunaendelea kabisa tukiwa sote kwa pamoja.